Mambo mengine manne ambayo usipoelewa yatakutesa sana, yatakusumbua sana katika mahusiano yako. Jambo la kwanza ni kusaliti au kusaliti. Tunaposema betrayal, sio tu cheating. Tunaposema betrayal, betrayal is not only cheating. Yani betrayal is not only cheating. Kusaliti sio tu kuchiti. Kusaliti sio tu kuchepuka. Kuna mambo mengi sana. Watu wengi ukisema betrayal au amesaliti, wanaenda straight moja kwa moja kwenye issue ya kachiti. Lakini naomba nikwambie kuna zaidi ya kuchiti, na usipoelewa utajikuta unalaumiwa sana na mpenzi wako, anakusema sana, analaumu na kukutupia. Unasema, kwani nimefanya nini? Kwani nimechepuka? Mbona nimefanya kitu kidogo? Kwako sio kidogo, umesaliti. Kwa mfano, kuto kusimamia maneno ambayo unazungumza, kuto kutimiza ahadi ambazo umeziweka, kuto kufanya yale ambayo umeahidi, na kuto kusimamia baadhi ya misimamo na agreement ambazo umezifanya wote kwa pamoja, nako huko ni kusaliti. Kutoa baadhi ya taarifa ambayo umeamini kwamba itabaki kwenu, halafu mwenzako akasikia hiyo taarifa kwingine, na ninyi mko kwenye mapenzi, akasikia kwa ndugu, akasikia kwa marafiki, akasikia kanisani kwenu, akasikia zinazungumzwa huko nje, wakati wewe ndio ulikuwa chanzo cha kutoa. Huo ni usaliti, na mara nyingine unauma zaidi, unauma sana. Inabidi uelewe, sio tu cheating ndio usaliti. Lakini jambo la pili, kudhania au kuassume kuna madhara makubwa sana. Kudhania au kuassume kuna madhara makubwa sana, na watu wengi hufanya makosa haya bila wao kujua. Don't assume, usidhanie tu, pata uhakika, pata uhakika, jiridhishe, jihakikishie. Usidhanie tu mimi nilidhania kwamba nimeona tu mko pamoja nikadhania nyinyi ni wapenzi, au nimeona tu hii message nikafikiri kwamba nyinyi mnaweza mkawa mna nani. Mimi nafahamu ni hisia zangu. Don't assume, usiwe na hisia tu, jihakikishie. Lakini jambo la tatu ni kwamba uelewe vinavyoharibu mahusiano, vinavyoharibu ndoa, sio mavitu makubwa, sio matatizo makubwa tu, na vitu vingine vidogo vidogo. Hujajali hisia zake. You're not responsible. Wewe sio mtu wa majukumu. You don't appreciate. Wewe sio mtoaji. Ubahili umezidi. You're not a giver. Vitu vidogo vidogo ambavyo mara nyingine ukiweka kwenye vikao vya familia, vikao vya ndugu, unaogopa hata kutaja. Umekuwa mkali sana, humpi nafasi ya kuongea, humsikilizi. Itasumbua sana au itafanya ndoa yako na mahusiano yako kutesa. Na jambo la mwisho ni kwamba kila mahusiano yana changamoto zake. Sio changamoto inatokea kidogo hivi unaona kabisa biashara imeisha, dunia imeisha, mimi tuachane, haiwezekani, mimi umenishinda, mimi sidhani kama tutaweza kwenda, mimi sidhani kama tutaishi pamoja. Kila mahusiano yana changamoto zake, lakini haimaanishi uchague mtu ni mtu. Haimaanishi you pick anybody. Haimaanishi uchukue tu bila kujali standards na bila kujali vitu ambavyo unapenda. No. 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 Tena no. Uwe na standards, uwe na vigezo, uwe na vitu ambavyo unamuomba Mungu kwavyo kuhusu mwenza wako, lakini pamoja na kumpata, never think kwamba things will be easy, hakutakuwa na issue, yakitokea matatizo basi ni sisi Mungu hajapenda tuwe pamoja. Kuna watu ambao wanakatabia, yakitokea changamoto yoyote tutasikia mimi nahisi Mungu akupe, hatukuandikiwa siku pamoja. Mungu akupenda, sio chaguo la Mungu. Who told you? Hakuna mahusiano ambayo ni perfect 100%. Changamoto zipo, vitu mapito yapo. Haya mambo usipoyaelewa utateseka sana, lakini ukiyaelewa, oh, things will be nice, things will be easy, things will be wonderful, relationship will be awesome.